And Laikipia County, to be specific, in Nyahururu town, where Laban Muhinda is our man on the ground and is going to bring us up to speed on the discussion to do with fight against drug abuse and proliferation of illicit alcohol. A very good morning to you, Laban. Kindly give us that report.
Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi. Ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na tukilivalia njuga swala hili la matumizi ya dawa za kulevya vile vile mihadarati, ningependa kupata hisia na maoni za baadhi ya wakazi kutoka mji huu, watueleze kulingana na wao suluhu ya matumizi ya dawa za kulevya ni gani. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze kulingana na wewe suluhu ni gani ya matumizi ya dawa za kulevya.
Suluhisho sio gumu sana, sababu hawa wakubwa wao wanapigana hii shida ya dawa za kulevya, wao ndio wanahongwa. Sababu unaona kama hii kitu inaitwa kupe kupe, huwezi kuwashika hapa ije na pale kwa simo huendi. Kwa hivyo tangulie pale kwa simo pahali zinatoka, ndiposa hiyo shida ikwishe. Kwa hivyo hongo ndio shida. Tuseme kama hii mnaita methano, huwa inatoka hapa Kenya, wanasema asiuze hapa, ikizaa enda pale kama Sudan hivi nchi za nje, alafu inapita njia za nje zinaingia hapa Kenya, inauzwa, inaua vijana. Kwa hivyo wakubwa ndio wako na shida.
Naam, shukran sana. Na wewe bwana, ninaelewa kuwa wewe ni kiongozi wa vijana katika Mlima Kenya. Katika hii harakati zako za kutangamana na vijana, je, umebaini kuwa chanzo cha matumizi ya madawa za kulevya ni gani?
Kwanza niseme kuwa chanzo cha matumizi, mimi naitwa Dennis Ndereva, kiongozi wa vijana hapa Mlima Kenya. Niseme that the problem is not drugs. The problem is that we should find a substitute to these drugs. Vijana hawa wananunua hizi madawa, wananunua pesa. Kwa hivyo ni kusema wako na hiyo pesa wakati huo. So serikali inafaa ituletee a good environment ya kufanya biashara, lakini utapata hawa vijana wako depressed, wako na stress kwa kuwa hawana kazi, na wakikosa kazi wana end up ile pesa kidogo wako nayo hawana matumaini ya kutengeneza, kwa kuwa hii nchi hatuna a good environment yenye unaweza hata invest, yenye hata unaweza tengeneza biashara. So the government should bring to us policies to favor these youths and at least to waiver them from these deep taxes, and at least mimi nafikiria wakileta hizi substitute kutakuwa na suluhisho za madawa za kulevya.
Na je, hili tatizo la wagemaji wa pombe haramu, unaona ni nini hasa inachangia wagemaji hawa kutengeneza pombe ambayo ni sumu?
Right. Kwanza serikali inawajua kwa kuwa hii Kenya sisi ni watu milioni 54 roughly. Hakuna mtu serikali haiwezi weza kutoa mahali yako. Na nimesikia sikia viongozi wakisema, Bwana Laban, kuwa kuna cartels wa hii sekta ya drugs ama ya hii sekta ya pombe. Hao cartels hauwezi ita mtu cartel kama hujui yeye, lakini shida iko tu ni hawa majamaa ni marafiki, wanajuana, wanaweza kufavor. Juu huwezi niambie kitu itatoka hapa Laikipia ifike Murang'a na ati serikali haijui. Hapa kuna chief, sub chief, kuna watu wa nyumba kumi. So the government has this information. Inafaa iende kwa hawa manufacturers na iwamalize. Na hapa hakuna story ati za sijui za kuargue. Hapa niende imalize, ishike hawa watu na ifunge maisha.
Na je, unaona hii harakati ya serikali kuweza kufunga maduka ya kuuza pombe, hilo litasuluhisha jambo hili?
Hapana, kufunga duka haiwezi suluhisha kwa kuwa mtu wa duka sio yeye manufacturer, yeye ana receive from the manufacturer. Hiyo ni kusema huyo unamnyima tu biashara na bado ujue kuna pombe halali ambazo zinauzwa. Sasa niliona mpaka kule Kirinyaga wamefunga karibu baa zote. So actually hiyo kitu ya Kirinyaga ni kuongeza corruption. Juu sasa kufunguliwa itabidi sasa utumie the other way round. So ningeomba serikali sana ikuwe na utu ndani yake, na juu ni watu na wanajua hawa watu wanaofanya hivi, basi iweze kuingilia na kusuluhisha.
Naam, shukran sana.
Asante.
Okay, naam, kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maoni ya wakazi kutoka maeneo haya ya Laikipia wakisema kuwa serikali inastahili iweze kuweka mikakati ya kuweza kuchunguza wale wanaotengeneza pombe hizi na kuweza kuhakikisha kuwa pombe inayotengenezwa ni pombe halali.
Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini NYAHURURU, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako studio.
Thank you, Laban Muhinda, giving us an update on that discussion from NYAHURURU town, that's in Laikipia County. And from there, we still have